Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الذي هدانا إلى الحق ورشاد السبيل وآله وصحبه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. Wazee wetu, walimu zetu na wanafunzi wenzetu, hii ni dhuha mubaraka, eneo adhim lililoasisiwa na mtu adhim aliyeleleka kutoka katika mikono adhim, na tupo kwa ajili ya jambo adhim. Ni sharaf, ni sharaf, ni sharaf. Huwezi jua nani wako katika familia muda kama huu, nini anafanya na wapi yupo, nani wako katika marafiki, wapi yupo na nini anafanya. Wewe ukakirimiwa kukaa katika kikazi alichokitangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba juu yetu kuna tawafu ya malaika, hali wakizikunjua mbawa zao kutufunika, likiwa ni agizo kutoka kwa Mola wao na kutuombea dua. Mwenyezi Mungu kikazi hiki atuwekee katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, na tukafaidike nayo, na iwe sababu kwa kikazi chema hiki kusameheka mashehe zetu na wazee wetu waliotangulia.
katika zile zalali za kibinadamu. Tulisema tulipoamrishwa tuje tena kwa mara nyingine kuzoa baraka na fadhila katika kiwanja hiki, linaltafit ila salafi wal khalafi kaunina duatan, hatuwezi tukaanzisha la kwetu kwa kuwa sisi ni madai, walimu, wanafunzi, wapenzi wa dini hii. Hatuna letu jipya ambalo kwa hilo tutafanikiwa, hasha wakalla. Kwa lugha za vijana ni lazima tukopi na kupesti kwa waliotutangulia. Mara moja nilipata kusema na wanafunzi wenzangu hawa pale nyumbani, tunatwali twali safina. Akili ya kuvukia barabara si akili ya kitaaluma, ijapokuwa zote ni akili. Akili ya kuvukia barabara ni mbali na akili ya kielimu ni mbali. Zama hizi za mwisho, kiongozi wa mwisho, kiongozi wa kuigwa, Allah ametupendelea kutuletea huyo awe ndiyo kiigwa chetu, ndiyo kiongozi wetu. Ametosha na ana kila kitu. Akili sasa ya kitaaluma, si akili ya kuvukia barabara. Ilikuwaje tena wadhkur fil kitabi Idris? Ilikuwaje tena wadhkur fil kitabi Ibrahim? Ilikuwaje tena wadhkur fil kitabi Musa? Yeye ndiyo kila kitu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa nini yeye kiigizo chetu sisi aambiwe asome kumbukumbu kwa waliomtangulia? Anaambiwa yeye kama wanavyosema wataalamu wa usulu tafsir, khitabun linnabii sallallahu alayhi wasallam, khitabun lijamii ummatihi ma lam yatakhassas. Maneno akipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atambua ndiyo hayo hayo maneno yanawahusu wafuasi wake, mimi na wewe, ndiyo hayo hayo, kwa kuwa akapewa Mtume, kwa sharti tu ma lam yatakhassas, endapo kama maneno yenyewe hayakuja kuwa special maalumu kwa ajili ya Bwana Mtume. Kwa hiyo Mtume alipoambiwa asome, arejee maisha na kazi za waliopita, tafsiri yake na sisi tunaopita nyayo za Bwana Mtume twatakiwa tufuate nyayo za wale. Kuna faida gani? Na yeye ndiyo kila kitu. Maana yake twafundishwa wazee waliotangulia, kwa lugha za vijana ndiyo mpango mzima. Usijitie usugu ukajifanya uelewi kwamba kila kitu wewe. Huyo mtume wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado aliambiwa asome kumbukumbu, asome yale wale walifanikiwa walipitaje, ili na wewe upate kuiga pale. Kama zipo nyama za kuongeza kulingana na zama zako utaongeza, lakini si kwa kufuta zile. Wale waliopita ndio wa kuigwa. Linaltafit ila salafi wal khalaf.
Walimu, madai, tugeukeni jamani kwa salafu na salihun, waja wema waliotangulia. Na hapa kwa maneno ya shemeji yangu Naibul Mudir, qala Allahu baqaa wa kathara amthala wa thaqala mizana. Dai muhadhiri mwenyewe ndiye atakayetuambia hiyo salafi ndiyo nini na hiyo khalafi ndiyo nini. Kasema shemeji yangu, mimi nilivyomuelewa, hata kama nilikuwa sina mpango wa kueleza salafi nini khalafi nini, nilivyomuelewa kwanza tuambie hiyo salafi ndiyo nini, ndio nilivyoelewa mie. Asante Naibul Mudir, nimekuelewa shemeji. Lazima ujifundishe kuelewa Viswahili. Wapemba biwasfin wajiz. Salaf huwa tilka alqurunu thalathatu almufaddala. Salaf biwasfin wajiz. As-salaf ma as-salaf wama adraka ma as-salaf thumma ma adraka ma as-salaf ayuha sada. As-salaf huwa tilka alqurunu thalathatu almufaddala alula, ni zile karne tatu bora zilizotangulia, zama za masahaba, zama za masahaba ndiyo zama za Bwana Mtume Muhammad, khairul quruni qarni, ndiyo season bora ile, mwenyewe yupo. Salaf inafuata matabi, wanafunzi wa masahaba, ya pili. Tatu, tabi'i tabi'in, alqurunu thalathatu alula almufaddala, tilka hiya salaf. Na sasa hatuna salaf kwa maana hii, kwa sasa hatuna salaf, lakini watakuwepo salafiyuna ala nisba. Sasa in wafaqa al-ismu al-waqi'a fahumu salafiyuna haqiqa, wa in lam yuwafiq al-ismu al-waqi'a falaysa bisalafiyina qat'an. Yule katika sisi umma wa Mtume Muhammad, yeyote yule akajiita yeye ni salafei kwa nisba, kwa maana anajinasibisha, kama tunavyosema tuna Tanzania na tuna Tanzania. Tanzania ni nchi, alafu kuna mtu ajinasibisha na Tanzania. Kama kweli yeye ni Mtanzania kweli, basi jina likiwafiki itakuwa ni sawa, kapata. Lakini akituambia yeye ni Tanzania, kumbe ni Mrundi, sivyo. Na atakayejiita katika sisi yeye ni salafio, sio salafu. Kama jina hilo amejipa, maisha yake yakaendana sawa na walivyoishi mabwana wakubwa wale ridwanullahi taala anna wa anhum ajmain, basi itakuwa ni kweli. Lakini kama alijipachika jina kwamba yeye ni salafiyu, kumbe ni khalfiyu, hiyo ndiyo shida. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya, a'adhana Allahu wa iyyakum. Salaf.
Ni waja wema waliotangulia, waliomuishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hali wakiwa ni Waislamu, walimuamini akiwa yuhai na si ndotoni. Kisha waliokuja baada yao na waliokuja baada ya baada yao, alqurunu thalatha, hao ndiyo salaf. Aima waliokuja hapo wanaitwa khalaf, ni waja wema waliokuja baada ya yale mapote matatu bora, wanaitwa khalaf. Lakini nyuma ya khalaf kuna khalfun bisukuni al-ain, kuna khalaf bifathi al-ain wa khalfun bisukuni al-ain. Khalaf ni waja wema waliokuja baada ya wale wema mapote matatu, na khalfun ni vivuruge, kwa lugha ya kwetu, sijui huku mnahitaji vivuruge, watu shida waliokuja baada ya wema, na hao ndio waliotajwa katika surati Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun, hao adaa'u salah wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Likachukua nafasi ya kuishi katika dunia pote la watu wa hovyo baada ya hao. Hao waliokuja watu wa hovyo, sifa zao mama ni mbili, wakague. Adha'u sala, kwa maana zote wataipoteza sala, kwa maana kuipoteza, kuidharau, kuinyima heshima yake, kwa maana ya kuipoteza, kuivuruga na utaratibu wake, kwa maana zote. Badala ya kuwa sala kama sala ilivyo, sasa sala iwe inatengeneza magomvi, adha'u sala. Lakini sifa yao ya pili, wattabau shahawat, wakawa wanafuata matamanio ya nafsi yao, nafsi zao. Mmoja katika tabi'in alkiram alipata kusema, man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safaa alfikri. Yachukue maneno haya, nenda nayo mitaani kakague. Yachukue maneno haya, fuatilia muhadhara wangu tunakokwenda, utanielewa. Yalisemwa maneno haya katika moja ya zile karne bora, karne ya pili katika karne bora. Man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safaa alfikri, yeyote yule mwili wake, viungo vyake, maisha yake yamejikita zaidi katika maslahi ya kidunia, mambo ya matamanio, mtu kama huyu hunyimwa akili nzuri, hata kama ulikuwa na elimu kumzidi Ibilisi. Muda wa kuwa upo kimatamanio tamanio, kidunia dunia zaidi, hata kama ulijinasibisha na dini namna gani, unakosa akili nzuri. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali ngumu kama hiyo. Hao pote la vivuruge, wattabau shahawat wa ubira bilmadhi litahaquqi alwuqu'i, manake ingekuwa wayattabiuna ash-shahawat mudhari'u listiqbal, lakini kaleta kwa madhi litahaquqi alwuqu'i. Wattabau, adha'u tahaqquqan lilwuqu'.
Kuonesha msisitizo na kuthibitisha hili lazima litatokea. Taban imetokea kweli. Wattabau shahawati, watu wanafuata matamanio. Na nini hatima? Fasawfa yalqauna ghayyan, hakika